Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.
Kamwe usidanganywe na unyenyekevu wa maskini. Kiburi kilichoko ndani yao au ndani yake hakijafa, kinapumzika tu. Mzigo wa umaskini unaweza kukikandamiza, lakini pale wanapopata hata kiasi kidogo cha pesa, mabadiliko yao huwa ya kushangaza. Kutembea kwao hubadilika, sauti yao huwa na lafudhi tofauti, na ghafla kauli "unajua mimi ni nani" inakuwa sehemu ya msamiati wao. Ni kama minyororo iliyozuia kiburi chao inavunjwa na faida ya kifedha na kudhihirisha tabia ambayo ilikuwa ikisubiri kuonekana siku zote. Amesema mtu mmoja kuwa ukitaka kufahamu tabia za mtu, mpe fedha na mamlaka. Hivi unyenyekevu wa maskini umevishwa joho la unyonge. Hebu angalia baadhi ya viongozi ambao hawakuwa si lolote si chochote. Leo hii huwezi kuwafikia au kueleza jambo lolote. Mtazame na mchunguze huyo jirani yako aliyekuwa si mtu, maskini hawinde. Leo amepata kazi, anakuepuka na kukuambaa kama jini au shetani. Huu ndio ukweli wa kina kuhusu asili ya binadamu. Kuna tofauti ya kimsingi kati ya mtu ambaye ni mnyenyekevu kwa asili na mtu ambaye amenyenyekezwa na maisha. Unyenyekevu unaotokana na hekima, neema na kujitambua unakuwa thabiti na hautikisiki bila kujali hali. Lakini unyenyekevu uliozaliwa kutokana na shida, kutokana na changamoto za maisha, mara nyingi haudumu. Ni unyenyekevu unaotokana na haja, si uchaguzi. Mara minyororo ya shida inapolegezwa, tabia halisi ya mtu inaanza kung'aa kwa mema au mabaya. Usipojifunza kutambua tofauti hii, utajikuta ukiteleza maishani, ukiweka imani yako mahala pabaya. Watu ambao wamekandamizwa na changamoto za maisha wanaweza kuinuka na kujigamba na ushindi wao, wakati wale wanaochagua unyenyekevu hubeba nguvu ya kimya iliyosimama imara na isiyoyumba. Jifunze kuona zaidi ya sura ya nje, kuelewa nguvu zilizofichika za kiburi na unyenyekevu. Maisha yatajaribu uwezo wako wa kutambua, na kushindwa kuona ishara hizi kunaweza kusababisha usambaratike chini ya uzito wa matumaini au imani iliyowekwa mahala pasipofaa. Nihitimishe kwa kusema kuwa mwisho wa mtu aliyevalia joho la unyenyekevu sababu ya changamoto za maisha, afanikiwapo, mwanguko wake huo wa mende, mwanguko wa mende au na bao. Lakini pia wanaambiwa kuwa aliye juu mngojei chini, na kupanda mchongoma, kushuka ndio ngoma.
Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.